Makuriaba.
Wastahili,
Romorendariabo.
wastahili, wastahili,
Rokumurama rendoriabo. Rokumurama. Oh, rondere.
wastahili. Yesu wastahili, wewe wa pekee, umeinuliwa juu, juu ya enzi yote, wewe mkombozi, wastahili, wewe mtakatifu wetu, wastahili. Oh Yesu wastahili, oh wastahili, kupokea nguvu na uweza, oh, kupokea utukufu. Oh Yesu wastahili, kupokea utajiri, heshima zote zako wewe. Oh wastahili, oh Yahweh, haleluya, sifa kwa Bwana. Oh haleluya, repoka shata rekota paya. Oh haleluya,
Oh,
takatifu,
Ondare abasika moraba. Rokomo shantare abo. Rokomo mama. Rikamorebo sintare aba.
takatifu,
Romo sikamorabo. Rokomoraba. Endoriabo sikamorabo.
takatifu, rapo
Randoriabo.
takatifu.
Rokomoraba. Rokomorabo.
Yesu mtakatifu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Inua mikono yako juu.
Takatifu,
Takatifu.
takatifu,
Takatifu.
oh mtakatifu. Rapo kashataya repo. Oh Yesu mtakatifu, hera tayatapaya.
Oh. Oh, Randariabashika.
Mbinguni wanakuabudu wewe,
Ribashakabo. Rebashikabo.
maserafi na makerubi na wazee 24.
Rebasakabo. Rendoriaba.
Rapo, oh mtakatifu,
Rebasakaborabo. Rondoriabo. Rendoriaba. Rekaborabo.
oh Yahweh mtakatifu,
Sakaboraba, Sikaborabo. Rendoriaba, Sikaborabo.
mtakatifu,
Sakaborabo. Rebabo Shakaterebo.
mtakatifu,
Randoriaba. Rendoriaba, Sikaborabo.
oh mtakatifu.
Randoria. Takatifu.
Rapo pataya reko.
Shukuru Bwana. Randoria basekenterebo. Rendoria bakuriabo. Randoria bakatariaba. Rendoria basika. Rendoria bakuriaba. Rendoria basika baraba. Rendoria ba. Randoria Rendo riaba kuriaba sakabaraba. Mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Rando riaba seketerebo. Rendo riaba sakabaraba. Rando riaba boraba. Rakata riaba sika. Atukuzwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mauti imemezwa kwa kushinda katika jioni ya leo. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako kwa ajili ya kupokea kweli yako tena, kwa habari ya mauti ya Yesu Kristo ya msalaba, kwa habari ya kufufuka kwake, kwa habari ya kupaa kwake mbinguni. Ndio maana tuna ushindi, ndio maana tuna ushindi, ndio maana tumepata wokovu, ndio maana tumefunguliwa. Rakataria basika, randoria babo, rebo sekatariaba, rebo sekaterebo, rendoria basaka. Yuko ndani ya nyumba. Huyo ni Roho wa uweza, huyo ni Roho wa nguvu, huyo ni Roho wa neno, ni Roho anayeponya, ni Roho anayefungua. Yuko ndani ya nyumba, tayari kulithibitisha neno, tayari alithibitisha neno katika jioni ya leo. Yuko tayari kulithibitisha neno. Rebo sekaterebo, rendoria bakuriaba, rebo sakabarebo, rendoria rakabaraba, rebo sekabaraba, rendoria bakuriaba, rendoria basika, rakabaraba, rendoria rebo sekabaraba, rendoria sekabaraba, rebo sekabaraba, rebo sekabaraba, rendoria basikabaraba, rendoria bakatariaba, rendoria bakuriaba, rebo sekabaraba, rendoria bakuriaba, rendoria oh dariaba, oh dariaba, oh dariaba, oh dariaba, raba, oh raba, oh raba, oh raba, oh raba, oh raba, oh raba, raba sekabaraba, rendoria bakuriaba, rendoria sakabaraba.
Undarababusa kanda na ramayanda. Hebu mwambie Mungu useme na mimi jioni ya leo. Nipe ufunuo wa kukujua wewe na kazi ya msalaba ulioifanya. Mwambie Mungu. Shakanda na ramainda rabakama ilabo rababosa kanta na ramayende inda rababosa ganda na ramayende rebegam rikataria mando na ramayende rebegama ilabo rimagozinda rebegama ilabo riamagazanda na ramayende rimando na ramagozinda rebegama ilabo ramagajaganda na ramayende inda rababozigende na ramagojaganda na ramainda. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu, sema nasi jioni ya leo. Sema nasi jioni ya leo. Kupitia maneno haya Baba, ujifunue kwetu. Basi naomba nikawe chombo chako wakati unajifunua kwa mama huyu, kwa dada huyu, kwa kaka huyu, kwa baba huyu na kwa mtoto huyu. Jioni ya leo tupe kujua siri za ufalme. Ni katika jina la Yesu nimeomba. Watu wote na tuseme amen. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema kesho tutawahi, tutaanza saa 9 kwa sababu kesho ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ibada yetu itawahi, lakini sisi hatutakuwa kwenye maigizo ambayo wenzetu inawezekana wakawa nayo kuhusu mambo ya kufa kwa Yesu na nini, lakini sisi kesho tunaendelea na semina, ila tutaanza mapema kwa sababu ni Ijumaa Kuu. Naomba watu wa praise and worship mjiweke vizuri, kwaya mjiweke vizuri, ili kesho tuweze kuwa pamoja kwa ibada.
Ni ibada takatifu, inahitaji kakae vizuri. Na wenzetu tuwakumbushe, haitakuwa asubuhi, itakuwa saa 9 alasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na watu waliookoka, kama umefanikiwa kupata nyama, usiache kula nyama kwa sababu eti ni Ijumaa Kuu. Usivae nguo nyeusi kwa sababu tu yani kwa sababu ni Ijumaa Kuu. Tavaa kwa kuwa unapenda. Kama mtumishi wa Mungu Glory hapo, ni ile ni uniform. Unavyomuona anakuja nayo kila siku, msifikiri hana nguo zingine. Ile ni uniform ya kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipenda kuvaa nguo nyeusi kwa sababu umependa, sio kwa sababu ni Ijumaa Kuu, vaa tu. Lakini usifunge kwa kuwa eti ni Ijumaa Kuu. Usiache kula nyama kwa sababu eti ni Ijumaa Kuu. Hayo ni mambo ya dini ambayo kesho kidogo nitayagusia. Hayaleti sana faida upande wetu. Na ndio maana nimekuambia sisi tunasherehekea Pasaka, hatusherehekei Easter. Easter ni kitu kingine na Pasaka ni kitu kingine. Na ndio sababu utaona watu wa Easter kuna wakati wanapeana na mayai. Ni sehemu ya hiyo ibada yao ya Easter. Lakini sisi hatushughuliki na Easter, tunashughulika na Pasaka ambayo ina mwana kondoo anaitwa Paskali. Paskali ni mwana kondoo aliyechinjwa, anaitwa Pasaka wetu, na ametajwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Utashangaa hata Wakristo hawajaelewa, waliookoka kabisa wanaweka Easter Conference. Easter Conference is something different. Wewe weka Passover. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama Passover ina tafsiri inayoelekea na ile dini ya Musa, lakini huko ndiko tuliko sisi koni kwenye kile ambacho dini kubwa ya Katoliki ilianzisha mwaka 325, wakakipa jina la Easter. Hakipo kwenye maandiko. Utaona kwenye Biblia sehemu moja tu ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari nafikiri ulikuwa ni mstari wa 4, imetajwa neno Easter katika ile tafsiri ya Biblia ya King James ya mwaka 1611 ndio likawekwa neno Easter, ni katika tafsiri kwa kukosea, lakini neno Easter sio neno la Kikristo. Na usifikiri ni neno la Kiingereza kwa ajili ya Pasaka. Kiingereza cha Pasaka ni Passover. Kiyunani, Kilatini cha neno Pasaka ni Pasco. Kwa hiyo Easter haimo kabisa. Usipende sana kuitumia kwa sababu it's unbiblical and it is paganism. Haya, punga mkono wako mpendwa. Tunaendelea, somo letu kuu ni mauti imemezwa kwa kushinda. Na somo dogo chini ya somo hilo tunaloendelea nalo, tulianza juzi, ni nguvu ya mauti ya Yesu Kristo. Kwa hata leo tutakwenda katika kuangalia nguvu ya mauti ya Yesu Kristo. The power of the death of Jesus Christ. Nguvu ya mauti ya Yesu Kristo. Kama unaandika, andika hivyo. Nguvu ya mauti ya Yesu Kristo. The power of the death of Jesus Christ. Death of Jesus Christ. The power. Kwa sababu iko nguvu katika ulimwengu wa roho iliyoachiliwa juu ya wote watakaokuja kuamini wakati Yesu anakufa. Kuanzia kuteswa kwake na baadaye kufa kwake, iko nguvu iliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho. Jana tukiwa tunaendelea na somo, tulifika hatua tulipojifunza ya kwamba mauti ya Yesu ya msalaba ni bahari iliyogawanyika ikameza shetani, mapepo na kazi zake na silaha zote alizotumia mara nyingi kuharibu maisha yetu. Mfano wa ile bahari kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Bahari Nyekundu, Bahari ya Shamu. Wataalamu wanasema kulikuweko sababu inayoifanya ile bahari isiwe kama bahari zingine zinaonekana za bluu, yenyewe ilionekana nyekundu, na ndio maana ikaitwa jina hilo, Bahari Nyekundu. Na sasa nikawa nakwambia jana, hiyo Bahari Nyekundu ni kwa namna ya mfano kwamba ndiyo bahari iliyomeza kazi za Ibilisi. Kwa mfano wa kumeza Farao, ndivyo ambavyo alikuwa anamezwa shetani kupitia mauti ya Yesu ya msalaba. Anayeelewa na kuamini aseme amen. Tukajifunza mambo 7 tofauti ambayo hayo yamefanyika, na tukasema ni lazima mtu wa Mungu uliyeokoka sasa, hayo ndio uwe unayakiri kila siku, usikiri vinginevyo. Hata wanapokuja mitume wanakuhubiria, manabii wanakuhubiria, sisi wachungaji tunakuhubiria, akili yako iwe inarudi kwenye pointi hiyo kwanza kabla ya kuanza kuapply hivyo vitu vingine. Tuliona kwamba Yesu Kristo alivyokufa msalabani, kwanza kabisa dhambi zetu ziliondolewa. Sema, dhambi zangu zimeondolewa. Jambo la pili tuliona kazi za shetani zimeharibiwa. Sema, kazi za shetani zimeharibiwa. Kila unachojua ni kazi ni shetani hufanya kimeharibiwa, iwe ni cha kichawi, iwe ni hila za watu katika maisha ya wanadamu, ambacho tukisema ni shetani kimeharibiwa. Tuliona hivyo. Na jambo la tatu tukasema sio tu kazi za shetani zimeharibiwa, na yeye mwenyewe shetani akaharibiwa. Kwa mauti ya Yesu shetani ameharibiwa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Shetani alivyoharibiwa hapo kwa hapo, na mauti nayo ikaharibiwa. Wakati shetani anaharibiwa na mauti nayo ikaharibiwa, iliyokuwa imewafanya watu wawe watumwa. Lakini tukaendelea tukaona na mapepo wenye nguvu, mapepo wenye vyeo wakanyang'anywa nguvu na mamlaka, wakawa uchi, yani hawana uwezo wala nguvu. Lakini hakuishia hapo tu, tukaona na magonjwa nayo, Yesu alivyokufa msalabani, magonjwa yalichukuliwa na madhaifu yalichukuliwa yakawekewa mwisho. Na pia laana nazo zilichukuliwa kutoka kwetu, Yesu akazitwaa ili sisi tupewe baraka ya Ibrahim. Hizo ni kazi zilizotokana na mauti ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kesho, kwa sababu ni kimataifa watu wanaadhimisha hiyo siku ya kusulubiwa kwa Yesu, Kesho nitakuwa nielezea juu ya the essence of the blood in relation to the death of Christ. Tutakuwa tunazungumza hiyo kesho vizuri sana, nitakuletea kwa upana. Sasa Yesu Kristo kufa kwake msalabani pia kumetuokoa sisi kutoka kwenye nguvu za giza. Kaona kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 1 na mstari wa 13. Tumeokolewa kabisa kutoka kwenye nguvu za giza na kuwekwa mahali ambapo watendakazi wa giza hawawezi kutufikia. Huna sababu ya kuwa na wasiwasi wakati umewekwa mahali ambapo wachawi hawawezi kufika, pepo hawezi kufika, jini hawezi kufika. Hata kama unajiona upo duniani. Na maandiko yanasema kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, tafakari hayo. Usikae unawaza matunguri ya babu, usikae unawaza matunguri ya jirani, usikae unawaza matunguri ya mchawi, yule aliyekutibia alafu mlishindwa kumlipa, unaogopa atakuja kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeokoka, yote hayo yamelipwa na umehamishwa, umewekwa mahali ambapo huyo mchawi na hasira zake hawezi kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hayo mambo nayoyataja tunaona hapo yanafika 7 na yamethibitishwa na maandiko. Hayo ndiyo ambayo Yesu Kristo waziwazi aliyatenda alivyokuwa anakufa msalabani, na maandiko yamesema moja kwa moja kwamba tumetendewa. Sasa hiyo ndiyo mambo ambayo unatakiwa kuyaona, uyaone kwa moyo wako na kwa roho yako, na ikiwezekana ungelikuwa unayakiri kila siku, unayakiri kila siku kwamba ikitokea kuna jambo lolote lile, wewe unatakiwa useme sawasawa na Zaburi ya 107 mstari wa 2, nimekombolewa. Let the redeemed say so, I am redeemed. Mimi nimekombolewa. Na kama nimekombolewa, basi unayataja hayo mambo yote. Wale wana wa Israeli walipoiona kazi kubwa aliyoifanya Mungu, walipoona wale wa Misri wanaelea ufuoni, kumbe wameshakufa, tuliokuwa tunawaogopa, na mafarasi yale ya kutisha yaliyokuwa yanaendeshwa na maaskari wazito yameshakufa, mishale, mikuki na silaha zingine zote za dola. Wakati huo dola ya Misri iliongoza dunia kama ilivyo Marekani sasa. Yote hiyo, wote wamezama, wamekukutwa wakazama ndani ya bahari ya Shamu. Ukishaona namna hiyo, kwamba hayo walipoona namna hiyo, Biblia inasema ndipo walipomcha Musa, na ndipo walipomcha Mungu, na ndipo walipofanya nini? Walipomwamini pia Musa. Ina maana wewe kujua kwa maandiko hayo mambo niliyoyasema kwa ufunuo wa Roho, hayo yote ambayo nimeyataja kwamba yalimfanyika, moyo wako unatarajiwa kuwa na uhakika wa imani yako katika Yesu, uhakika wa imani yako katika Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Musa aliambiwa awaambie wana Israeli wasimame wauone wokovu wa Bwana. Kwa hiyo na wewe uwe unasimama, unapata taarifa ya hospitali, unasimama, unauona wokovu wa Bwana. Haleluya. Unaketishwa kikao kibaya ofisini, unasimama na unauona wokovu wa Bwana katikati ya tatizo.
Kumetokea vurugano nyumbani kwako, wewe na mme wako, wewe na mke wako, namna ambayo inatishia ndoa yenu, unasimama, unachagua kuona wokovu wa Bwana ambao maandiko yanasema uko pamoja na wewe tayari. Unaona kwa nini? Kwa sababu Bwana amefanya kazi kubwa. Wamisri niliokuwa nawaona sitawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama daktari ametoa taarifa ya maabara, hao ni Wamisri ambao najua sipaswi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama duka badala ya kuongezeka linashuka na nakuwa na wasiwasi wa kufilisika, hao ni Wamisri ambao sipaswi kuwaona. Bahari ilishawameza. Ninaanza kuona sina kibali tena kazini, sina kibali tena kwa mume wangu, sina kibali tena kwa mkuu. Hao ni Wamisri ambao sipaswi kuwaona. Haleluya, haleluya. Nisimame niuone wokovu wa Bwana ambao niko tayari pamoja nao. Mtu wa Mungu, unao wokovu wa Bwana tayari. Unao wokovu wa Bwana tayari. Simama upate kuona wokovu wa Bwana. Mfano, ghafla unaanza kuona watoto wako wanaumwa kila siku. Usikimbilie kusema nina laana. Hiyo laana lini itaondoka? Wewe simama halafu uone wokovu wa Bwana ulionao. Kwa hiyo unafanyaje? Unayarudia hayo mambo yote tuliyoyasema yamefanyika tayari kwako kupitia mauti ya Kristo. Nilisema hivi, ile bahari ilivyogawanyika, mamlaka yote ya Misri ilimezwa na bahari. Hivyo ndivyo ilivyotokea wakati Yesu akiwa msalabani. Mambo yote ya kishetani dhidi yetu yalimezwa na mauti ya Yesu. Laana, magonjwa, dhambi yenyewe, hukumu juu yetu, kazi zote za shetani, nguvu zote na mamlaka za giza, vyote vilimezwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo mauti imemezwa kwa kushinda. Tunapotafakari namna Waisraeli walivyowekwa huru kupitia ile bahari. Unajua, bila wale watu kuona hicho kitu, hata kama wangekuwa Kanani, wangekuwa na wasiwasi, wale watatufuata, wale wana silaha kuliko sisi, wale wana nguvu kuliko sisi. Ndicho kinachofanya mtu umeokoka kila siku una imani na shetani zaidi kuliko imani na Mungu, kwa sababu hujajua amemezwa na bahari ya mauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu anza kuwa na uhakika ya kwamba hizo roho zote zinaitwa ni roho za ukoo, sijui hizo roho zote zinaitwa sijui ni roho za kutumwa. Hayo mambo yote yamemezwa na mauti ya Yesu ya msalaba. Hayana tena nguvu juu yako. Can you shout amen? Can you shout hallelujah? Amen, amen. Now we go kwenye hatua ya tatu ya somo letu, mauti, nguvu ya kifo cha Yesu. Ni tutarudi leo kwenye kitabu cha Yohana. Leo tutakwenda kwa mara nyingi kwenye zile injili tatu, Mathayo, Marko na Luka. Leo tunakwenda Yohana sura ya 19. Yohana sura ya 19. Unajua mambo yaliyo kwenye Biblia, hasa hizi injili kuhusu Yesu, yani ni mengi mno. Hizi siku za semina hazitoshi. Kwa Kwa hiyo nachagua mambo muhimu yatakayotufanya tuelewe tu theme, mauti imemezwa kwa kushinda. Lakini ukweli yako mambo mengi ambayo tungeweza kuyaangalia. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 19 na tutasoma sura ya 19, tutasoma mstari wa 28, mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Sisi tusiojua Kiswahili sana inabidi kwenda kwenye dictionary nyingi nyingi. Neno akaisalimu roho yake maana yake akaisalimisha. Siwe na tafsiri nyingine, akaisalimisha. Na amesema akainama kichwa. Hii inaonyesha kwamba mambo yote yaliyokuwa yanaendelea hapo hayakuwa yamemzidi. Na mtu anayekaribia kufa huwa hasemi kwa sauti kubwa. Huwezi ukasema akasema kwa sauti kubwa, naona kiu. Mtu anayekaribia kukata roho huwa watu hata kuongea anaweza akataka kutoa wosia, anakaribia kukata roho. Kwa hiyo mnahitaji kuwa na masikio ya kusikiliza sana ili mumsikie wakati anakata roho mtu. Na mazingira anayokuwa nayo kwanza sio rafiki. Lakini Yesu akasema naona kiu, watu wote wakasikia. Na neno la mwisho akasema imekwisha, kwa sauti kubwa. Halafu ndipo yeye mwenyewe, sio baada ya kuzidiwa na kifo, akakiinamisha kichwa chake yeye mwenyewe na akaisalimu roho yake, na akaikabidhi kwa Baba, kwa maana yeye amekuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi za walio wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hili neno hapa linatupa kuendelea kujua nguvu ya mauti yake, kwa sababu hapa alikuwa anakufa, lakini inaonyesha ya kwamba alikuwa anakufa baada ya kuteswa, akiwa yeye mwenyewe anafuatilia. Kuna orodha. Nimewahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Orodha. Kwa hiyo na yeye Yesu alikuwa na orodha ya kwamba jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani kwa mujibu wa maandiko ni lazima litimie. Maana yeye hakuja kufa tu, alikuja kufa kwa kutimiza Maandiko. Hakuja kufa tu, alikuja kufa kwa kutimiza maandiko. Alivyoona mambo yote yanayotakiwa kufanyika ili maandiko yatimie, ndipo aliposema naona kiu. Na alivyosema naona kiu, ilikuwa ni kuwafanya wale wahusika watimilize lilokuwa limebaki moja, limetajwa kwenye Zaburi ya 22 ya kwamba walimnywesha siki, walimnywesha sifongo, walimnywesha, hiyo hapo imetajwa nini? Siki. Kwa hiyo akainywa kutimiliza bado andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyokuwa anasema maneno imekwisha. Ukweli yako maneno mengi sana akiwa msalabani aliyoyasema yanafika 7. Na kati ya hayo maneno mengi ya hayo yote ni maneno ambayo angeweza kusema maneno mengine, lakini mengi aliyokuwa anayasema ni maneno ya kimaandiko. Hata aliposema Eloi, Eloi lama sabaktani, ikiwa na tafsiri ya maana Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, ni Zaburi. Inatufundisha kwamba hata sisi kwenye mambo yetu tusome maandiko, halafu ifike hatua tutumie lugha ya maandiko, hasa wakati wa kusifu na kuabudu tutumie lugha ya maandiko. Hasa wakati wa kuomba tutumie lugha ya maandiko. Maneno mengine yoyote ya mwanadamu yaweza yakawa mazuri, lakini hayawezi kuwa na nguvu kama nguvu ya maandiko. Uwe na lugha ya kibiblia unavyosifu, uwe na lugha ya kibiblia unavyoabudu, uwe na lugha ya kibiblia unavyoomba. Ina maana na ina nguvu sana katika maisha yako. Wale ambao wamepewa neema ya kutunga nyimbo, usitunge tu. It must be full of the word of God. Ijae neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi wakati mwingine nyimbo zingine huwa sipendi sana. Yaani unakuta zina maneno mengi ambayo ni biblical, lakini ndio mwimbaji mtunzi wa wimbo ameyaweka tuyaimbe zaidi. Utakuta tutachangamka tu, lakini we will never hit the essence. Oh. Nimezunguka pote pote, nimezunguka pote pote. Yaani tunaendelea muda mwingi pote pote, yaani hakuna tunachofanya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tune nzuri, maneno mazuri, lakini we will never be hitting the right thing. Umenielewa? Yaani na ziko mfano wa nyimbo nyingi tu. Shida yangu nikitaka kuimba hata nyimbo zenyewe wanazisahau. Ndio tatizo, ningewapa mifano. Kwa hiyo unakuta tunaweza tukawa nani, pote pote nimetafuta pote pote. Sasa hapo tunamsifu Mungu kweli? Yaani tuna maneno mengi na tunatumia muda mwingi kwenye jambo ambalo halina nini? Halina mantiki. Yaani yazungumzwe maneno ya Mungu moja kwa moja, utakuta yani mtaimba mara tano tu tayari presence. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnaimba kidogo tu tayari presence imeshakuja, kwa sababu unataja mambo ambayo mapepo yenyewe hayapendi mambo hayo yatajwe. Mungu anapenda yatajwe, kwa lazima anafanya nini? Anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa nawaambia jamani, mnapochagua nyimbo mnakuwa makini. Lakini mara nyingi kwenye kuchagua nyimbo tunapenda ile tune. Kwa hii tune naipenda. Sawa, tune inaenda, lakini Tutajikuta tu tumefurahi, lakini mwisho wa kitu hakutakuwa na matokeo. Yesu angeweza kutumia maneno yake yoyote, lakini alichagua maandiko. Alichokuwa anazungumza ni Zaburi. Anyway, nitoke huko, tunazungumza juu ya nguvu ya mauti ya Yesu. Yesu Kristo hakusulubiwa tu hivi hivi, alikuwa anafuata ramani kwamba nalikuja kuyatimiza maandiko. Kwa hiyo akatimiliza maandiko na akasema alipoona mambo yote yanayotakiwa kufanyika ili maandiko yatimie, basi akasema naona kiu. Napenda unisikilize na unielewe kwamba mauti ya Yesu ilikuwa na lengo la kufanya kwamba hiyo ni criterion, hiyo ni sharti, hilo ni nini? Yaani ni lazima kwamba anavyokufa basi kuna maandiko yanatimia kwenye maisha yetu. Yaani sijaweka vizuri uelewe, namaanisha hivi, kufa kwa Yesu ni kuna maana ya kuja kusababisha maandiko yatimie katika maisha yako na katika maisha yangu. In other words, yani yako maandiko katika Biblia yasingalitimia, ahadi za Mungu maishani zisingalitimia kwenye maisha yako kama asingalikufa. Na ndio maana aliangalia sana kwa makini kwamba yote yanayotakiwa yafanyike ili sasa maandiko yatimie. Nina maana zote mbili, kwamba alihakikisha kwamba anatimiza maandiko katika huo mlolongo wote mpaka anakuja Calvary anakufa. Anatimiza maandiko. Lakini aliangalia pia katika hayo yote kwamba ni lazima yatimie ili maandiko yatimie. Alipoona kwamba kila kinachotakiwa kufanyika ili maandiko yatimie. Sijui mnanielewa hapo tofauti ya mambo yangu mawili ninayoyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anatimiza maandiko, lakini pia akaangalia akasema kila kinachotakiwa kufanyika ili huyu Isaya wa Dodoma, ili huyu Magdalena wa Dodoma, Bwana Yesu asifiwe sana, alichoahidiwa kitimie, nimeshakifanya. Alipoona kila ninachotakiwa kufanya ili huyu mtu anachokihitaji kitimie, kama ataweka imani yake kwa hiki ninachokifanya, akaona kabisa kwa hesabu za mbinguni na hesabu za duniani vyote nimevifanya. Basi akasema naona kiu. Yaani maana yake anaanza kuwa na hamu. Ana hamu ya kwamba hayo mambo yatimie, hayo mambo na yawe. Na baada ya kunywa hiyo sifongo, hiyo siki kwa sifongo, akasema kwa sauti kubwa, imekwisha. Hilo neno imekwisha, nilipokuwa naangalia commentary ya mtumishi wa Mungu Matthew, ameweka mambo karibia 10. Lakini hayo mambo yote 10 yanakuja kwenye mambo matatu. Kwenye neno moja la Kiyunani. Si mnajua wote kwamba Biblia ya Agano Jipya iliandikwa kwa Kiingereza, kwa Kiyunani. Unaona, linatumika neno tetelestai. Tetelestai. Hivyo hivyo kwa Kiswahili. Kama ambavyo ninavyotamka hivyo, natamka kama vile ambavyo ungeliandika Kiswahili. Kama unaandika, andika hivyo. Neno hilo imekwisha, limetumika neno tetelestai. Sasa aliyekuwa na comment alikuwa anaelezea matukio yanayoweka neno tetelestai. Lakini mimi narudi kwenye maana. Hayo Mambo yote tisa aliyokuwa anayaelezea yenye kumaanisha neno, yenye kusababisha neno tetelestai litumike, yanakuja kwenye maana. Nilete maana. Maana ya neno tetelestai ina maana tatu. Maana ya kwanza ni maana ya kijeshi, yenye maana ya kwamba vita vimepiganwa na vimekwisha, tumeshinda. Vita vimepiganwa na tumemaliza kupigana vita, na mimi kama ndiye mmoja wa mpiganaji mkuu niliyekuwa naongoza mapigano haya, ninatangaza ya kwamba vita vimepiganwa na tumemaliza, na katika hivyo vita tumeshinda kikamilifu. Akasema kwa sauti kubwa, tetelestai, kwamba vita tumepiga, tumemaliza na tumeshinda. Lakini hilo neno ni neno la kibiashara. Tetelestai, tetelestai ni neno la kibiashara ya kwamba mtu alikuwa anadaiwa, deni limelipwa na limelipwa kikamilifu. Natangaza deni limemalizwa na limelipwa kikamilifu. Yesu wa Nazareti anawatangazia waliokuwa wanadaiwa, na deni lenyewe ni la ukamilifu, deni lenyewe ni la mapungufu ya dhambi, deni lenyewe ni la kutotimiza sheria ya Mungu. Mungu katika hayo alikuwa na deni juu yetu. Yesu anatangaza hayo madeni juu yako wewe na mimi yamelipwa kikamilifu. It is fully paid. Tetelestai, fully paid. Kilichokuwa kiwe sababu ya kwamba tumbo lako lifungwe usizae, kimelipiwa. Kilichokuwa kwamba kiwe kinazuia usiwe unapata pesa, kimelipwa in fullness. Kilichokuwa kiwe sababu wewe na uzao wako mwe mnaumwaumwa, kimelipiwa tayari. It is fully paid. Tetelestai, imekwisha. Na alisema kwa sauti kubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema kwa sauti kubwa. Lakini neno tetelestai ni neno la kisheria. Ni neno la kisheria la kuzungumza ya kwamba basi kesi imeendeshwa, na baada ya kesi kuendeshwa ushahidi wote umesikilizwa na washtaki wote wamesikilizwa, na judge anatangaza kwamba kesi imekwisha. Na katika hiyo kesi wewe umeshinda. Ndio maana ya imekwisha. Hakuna kesi tena, hakuna deni tena, hakuna vita tena, maana vyote hivyo Bwana Yesu ameshughulikia. Haleluya! Ndio maana ya mauti. Na nataka uelewe, mtu wa Mungu, haya mambo yalikuwa yana maana. Yesu akiwa msalabani ameshatangaza namna hiyo, kuthibitisha kwamba hicho alichotangaza hakikuwa mchezo. Ni kweli kwamba huyu anayekufa anazikwa, ni kawaida, lakini kwa maana ya Yesu kwenda kuzikwa kaburini, ambako maandiko anasema tulizikwa pamoja naye, ni kama kwamba lile kaburi ni gereza. Lile kaburi ni mahali kama vile gereza ambalo wewe na mimi tulikuwa tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Ninavyosema ilikuwa haijakwisha, angeendelea kushikiliwa huko, kuonyesha kwamba deni lililipwa in full. Ndio maana siku ya tatu alifufuka, kuonyesha ya kwamba hapakuwa na kesi tena na kwamba wewe huna hatia. Umetangazwa kwamba kesi imeendeshwa, ushahidi umesikika na kwamba wewe huna hatia. Case dismissed, you are free, you are not guilty. Unaona, Yesu alifufuka kuonyesha ya kwamba hakuna vita nyingine na adui mwingine mwenye silaha bado ya kukulenga kwamba ufe. Basi Yesu alifufuka. Kwa hiyo imekwisha. Hiyo ni nguvu ya mauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuelewa na kuamini kwamba imekwisha. Tetelestai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tetelestai. Yeye mwenyewe alisema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 4, alisema hivi, sura ya 17 mstari wa 4 anasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Alikuja kufanya ukombozi. Kwa hiyo habari ya ukombozi, habari ya kuondoa laana, habari ya kuondoa magonjwa, habari ya kuondoa mauti katika maisha ya mwanadamu, hiyo kazi nimeimaliza. It is done. Fully done. Anatangaza mbingu zisikie, dunia isikie, na mapepo wasikie. It is fully done. Hallelujah. Hallelujah. Na nataka uelewe haya mambo ni mambo unayotakiwa kuyajua, kama ambavyo unaelewa kwamba kama ni deni nimeshalipiwa, ni kitu cha muhimu sana. Kama ni kesi nimeshinda, na kwenda kuangalia nini hukumu ambayo jaji ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ya muhimu sana. Usipokuwa unajua maana yake haki zako, utapoteza. Wale walio kazini au wamewahi kuwa kazini wanaelewa kwamba ikiwa kuna benefit yako na haijafanyika kwenye maisha yako, huwa unakwenda kudai kwa human resource manager. Na human resource manager anakuambia andika barua ili kuwe na uhalali wa mimi sasa kuambia wahusika warilizi haki yako. Unaona? Na wale wa mahakamani, kesi kisha malizika, na labda mlikuwa mnadaiana nyumba, na hiyo nyumba labda ni gorofa, halafu limemalizika na nini, lakini kuna mtu alikuwa anadai kwamba ni yake, anataka kutapeli, lakini baadaye umeshinda, lakini yeye anaendelea kukaa pale. Mahakama unakwenda na ile hukumu ilishaandikwa, unaenda kuambia sasa mlihukumu tarehe fulani kuwa mimi ndio mshindi, lakini yule mtu bado yuko kwenye nyumba. Mahakama inakaza hukumu, inapeleka polisi, wanasimamiwa kwamba get out of the house, it's not longer your property, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule anaondolewa. Inafanyikaje? Kwa sababu umeshajua tamko limeshatamkwa, tetelestai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na tamko la Nebukadneza, la Mungu juu ya Nebukadneza, kuliandikwa kwenye ukuta, mene mene tekeli na peresi. Hilo ni tamko ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kujua. Ni mkono wa Mungu uliandika ukutani, mene mene tekeli na peresi, kwamba unachezea vyombo vya Bwana. Imeandikwa tayari juu yako, mene mene tekeli na peresi. Unatakiwa kuwa unatoa hiyo hukumu katika ulimwengu wa roho.
Juu ya wote wanaokuchezea, mapepo, majini na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wanadamu wanaochagua kumtumikia Ibilisi, weka katika ulimwengu wa roho kwenye maombi yako mene, mene, tekeli na peresi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba inawekwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba umepimwa na umeonekana umepungua, na hukumu imeshawekwa kwamba ufalme wako utagawanyika, utawekwa kwa mtu mwingine. Sasa kwa kuhusu wewe ni hivyo kwamba Ibilisi amepimwa, na kupitia hayo aliyofanya Bwana Yesu ameonekana hafai, toka kwenye njia. Mene, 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 mene na tekeli nimetaja juu yako, wachawi, mene, mene, tekeli na peresi. Ni mkono wa Bwana, maana yake ni Roho wa Mungu anaandika kwenye ukuta wanayechezea vyombo vya Bwana, anaandika. Na unapata wapi mamlaka wewe? Unapata mamlaka kwa sababu liko tamko tayari. Bwana Yesu amesema tetelestai, imekwisha. It is done, it is finished, imekwisha. Hallelujah, hallelujah. Na ukishaelewa namna hii, unaanza kukimbia, unaanza kwenda kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu inaoana, it tallies with the word, kwamba kazi zote alizokusudia Mungu zifanyike duniani alishazifanya hata kabla hujazaliwa. Lakini kulikuwa na sababu kwa nini hicho kisikufikie. Sasa Yesu amekishughulikia yote yaliyotakiwa yafanyike ili wewe na mimi yaliyokusudiwa na Mungu yatimie. Lakini kukawa na sababu ya kuchelewesha, kukawa na sababu ya kuzuia, kukawa na sababu ya kusema huyu hastahili. Yesu akaja akashughulikia hizo sababu za mimi kutokustahili, hizo sababu za mimi kucheleweshewa, hizo sababu za kuonekana kwamba mimi mambo haya yaende kwa mwingine, zote ameshughulikia. Na Bwana amesema naona kiu, yani anatamani yafanyike. Wewe unajichelewesha tu. Biblia inasema weka tu imani, weka tu imani, maana hizo kazi zilishakusudiwa kufanyika zikawa zimeshafanyika, ili zitokee kwenye maisha yako. Ni swala la imani, na imani yenyewe, amini kazi ya Yesu ya msalaba, na kazi yenyewe ni Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Na ndio maana injili yenyewe tuliyoambiwa tuhubiri ni Yesu aliyesulubiwa. Kabla ya kuhubiri Yesu aliyefufuka, tunahubiri kwanza Yesu aliyesulubiwa. Maana kusulubiwa kwa Yesu ndio kunako kustahilisha wewe kushiriki ufufuo. Maana makaburi yaliyoitikia mauti ya Yesu ndio makaburi yaliyoitikia uweza wa ufufuo. Baada ya kupokea nguvu ya mauti ya Yesu, ndipo utapokea nguvu ya ufufuo. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo wana wa Mungu, ili mauti imezwe kwenye maisha yako, amini kwanza kufa kwa Yesu kwa ajili yako, kwamba kunatangaza kwenye ulimwengu wa roho tetelestai. Kwa sababu wengine, ukweli ni kweli kabisa, tunavyoambiwa kwamba tulilogwa. Ni kweli, anakuwako mtu ameloga, na alivyologa akafanya namna ambayo waganga hata wakifanyaje hawawezi kulogoloa alichoweka. Kuna wengine ni kweli, ingeangaliwa vizuri katika ukoo, ziko laana nzito. Ni kweli, bila Yesu hakuna jema lingekuja kwenye maisha yetu. Unaona, inakuwa ni kweli kabisa. Sababu unashangaa wakati mwingine ndugu huwa hawapendani. Kwa hiyo shangazi anaharibu watoto wa kaka, Baba mkubwa anaharibu watoto wa baba mdogo. Baba mdogo anaharibu watoto wa dada yake. Mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Unakuta wengine wameuana. Kwa sababu ya kuuana, torati inabidi ishike. Kwa kuwa umeua lazima na wewe ufe kwa kuua, kwa kuuawa. Unakuta mauti inafuatilia nyumba namna ya kutisha. Yote haya ni kweli, yanakuwepo kwenye maisha ya watu. Sasa nisipoamini katika Yesu aliyekufa kwa ajili yangu, maombi yote nitakayofanyiwa hayatafanya kazi, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanadhani Mungu anaangalia maombi. Leo nikwambie, Mungu haangalii maombi, kwa sababu angeangalia maombi wengi tu wangetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi ndio maana unaweza ukadhani, nikienda Bishop Emmanuel aniombee, yani natoka leo tu. Haifanyi kazi. Ni kweli maombi yana sehemu na ni ya lazima na ni ya muhimu, lakini nimetumia neno hilo kuvuta ufahamu wako. Hayafanyi kazi kama hayatokei katika grounds za alichofanya Yesu. Yaani mtu awe mtakatifu namna gani, amepakwa mafuta namna gani, akuombee, lakini sio kwa kudai ulichofanyiwa msalabani na Yesu. Hayo maombi hayatafanya kitu. Wewe mwenyewe ufunge siku 100, lakini si kwa kuangalia alichofanya Yesu kwa ajili yako. Hayo maombi unapoteza muda. Kwa hiyo ni lazima uangalie alichofanya Yesu kwa ajili yako. Imani katika damu, imani katika mauti yake, imani katika ufufuo wake. Hiyo ndiyo itakapotengenezwa maombi kulingana na hayo. Hayo maombi yana nguvu, hakuna pepo atastahili. Hayo maombi yana nguvu, hakuna kitu kilichowekwa huko iwe na wachawi 1000 kitakachosimama. Vyote vitafyatuka. Haihitaji uwe umekaa kwenye wokovu miaka mingi, haihitaji uwe na cheo kanisani. Wewe ni swala la kujua tu Yesu alifanya kitu kwa ajili yako. Maneno yako yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hebu twende tuangalie kwa pamoja. Timoteo wa pili. Timoteo wa pili. Kwani Yesu alikuja kufanya nini? Jesus came to destroy death. Lakini kabla ya kufa, kabla ya kuharibu, lazima afe. Lakini alikuja yeye Yesu kwa lengo la kuharibu mauti. Hebu angalia Timoteo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Unajua wewe kupendwa na mumeo, umepewa hayo mambo tangu milele. Wewe kuwa na neema ukawa unaponya wagonjwa, umepewa hayo tangu milele. Wewe kuwa na neema ikakupa pesa ukawa mfanya biashara mkubwa, neema hiyo ulipewa tangu milele. Lakini wakati mwingine tunakuwa tumechelewa kuja kwenye neema. Sasa kwa kuwa tumechelewa kuja kwenye neema, wakati mwingine yale mapepo huiona yale mambo tuliyopewa, kwa hiyo akaanza kucorrupt. Ndio unaona katika Biblia kuna mtu anaitwa Isaka. Kulikuwa na visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa. Ibrahimu alivichimba. That is a type of what God purposed from the beginning. Kila ambacho Mungu alikusudia toka mwanzo, ndivyo hivyo visima alichimba Ibrahimu. Lakini walikuja Wafilisti wakavifukia. Huyu hapa anapaswa kuwa mhubiri, Lakini anakuja Mfilisti anafukia hicho kisima. Tunaona tu anakuwa kahaba. Huyu anapaswa kuwa kiongozi mzuri, lakini anakuja Mfilisti anafukia hicho kisima. Tunachoona anakuwa ni mdada tu mwenye madeni, lakini kwenye ulimwengu wa roho alikusudiwa kuwa mtu fulani. Tunaona tu mtu mwenye madeni huyu anayeaibisha, anaaibika, lakini kumbe ndiye aliyekuwa anatakiwa kuwa bilionea anayefanya mambo makubwa. Lakini neno la Mungu linasema nini kilitokea baadaye? Isaka alivyokuja ni the type of Christ, yeye ni mfano wa Yesu. Si ndiye alitolewa pale na Ibrahimu, akatolewa ili achinjwe na Ibrahimu, lakini akaambiwa usimchinje. Ni mfano kwamba amefufuka. Huyo ni Yesu. Sasa huyo alivyokuja akavichimba visima vingine na vile vya Ibrahimu akavichumbulua na akavipa majina yale yale vilivyokusudiwa kuwa vinaitwa. Hiyo ina maana unavyookoka Mungu anarejesha ulivyotakiwa kuwa kabla hujazaliwa, ulivyotakiwa kuwa, na anarekebisha yale mambo ambayo Ibilisi alipanda kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi, alipanda kwenye maisha yako kwa sababu ya laana. Yesu wa Nazareti anafanya kazi ya kurejesha wewe uwe vile ulivyotakiwa kuwa kabla. Biblia inasema hapa zile neema tulizopewa kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipewa kabla. Neema tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Lakini hiyo neema huwa inafunuliwa kwa njia ya Yesu. Yesu anapohubiriwa, hiyo neema inafunuliwa. Yaani Yesu anadhihirika, na kazi ya hiyo neema ni kubatili mauti na kubatili uharibifu. Vyote vilivyokuja kwenye maisha yako vinavyokufanya akili haiwezi kuelewa mambo, hata ukisoma maandiko huelewi, hata ukihubiriwa huelewi. Hiyo ni mauti na uharibifu ambavyo kazi ya Yesu ni kuondoa hicho. Unakuwa mvivu, unashangaza. Hata kama ungepewa mtaji, huo mtaji utakuwaje wakati ni mvivu? Hata ungekusudiwa kuja kuwa mtu mkubwa huko, utakuwaje wakati ukubwa mwingine ni wa shuleni? Unakuwa mvivu hata kusoma. Sasa hayo yote yanakuja yanazibuliwa, unatengenezwa kuwa mtu yule ambaye Mungu alitaka uwe. Sasa umeokoka, uko hapa. Kila siku neno linapohubiriwa, lengo ni kumfunua Yesu, aje aondoe mauti kwenye maisha yako, aondoe utasa, aondoe mawazo ya umaskini, aondoe malaana yanayokufanya uwe sijui namna gani. Anakugeuza. Lakini amini kwanza, Yesu alikufa kwa ajili yako, dhambi ikaondolewa. Yesu alikufa kwa ajili yako, magonjwa hayastahili kukaa. Yesu alikufa kwa ajili yako, laana hazipaswi kuwa juu yako. Yesu alikufa kwa ajili yako, nguvu za giza zisifanye kazi kwenye maisha yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Vyote vyema nilivyokuwa nimeshavitaja viwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo Yesu anabatili mauti, anabatili kuharibika. Kwa maana hiyo anaharibu mauti kwenye maisha yako. Yesu huyo wa Nazareti, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Ndio kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe ukienda mahali watu wanakufundisha tu sheria, hiyo sio Injili. Wanakucheleweshea nguvu ya Mungu ya kukubadilisha upokee yale mambo ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. For the gospel is power. Na hiyo power haiwezi kuja nje ya kuzungumza na kumfunua Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inayokufanya uwe maskini haina nguvu tena juu yako. Amini Yesu alikufa ili wewe uwe na maisha mapya.
Maana mwenyewe akafanywa maskini pale msalabani ili sisi tuwe matajiri kwa utajiri wake. Wengine wanaliweka hilo jambo kiroho tu. No, lipo kimwili pia. Angalia Biblia yako, wote wanaopinga ukweli huu, angalia Biblia yako toka mwanzo mpaka Ufunuo. Mtu wa Mungu aliyekuwa maskini ni Lazaro tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani? Ni Lazaro tu. Lakini watu wa Mungu wote walikuwa na ngawira, walikuwa na pesa. Acha hizo injili za dini ndio zilizoweka mpaka watu wanakula sakramenti ya kuwa maskini. Shetani amewakona mahali. Sakramenti ya kuwa maskini, ili hata kama akifanya kazi mshahara wote aupeleke kwenye kanisa. Amekula sakramenti ya kuwa maskini kwa sababu umaskini ni dhambi. Nilienda mahali fulani tulikuwa tunafanyiwa conference, walikuwa wamekusanywa watumishi wa Mungu mbalimbali. Mimi nilishangaa, sijui kwa nini niliitwa na mimi. Naona kwa sababu walioitwa walikuwa maaskofu wakuu watupu, mpaka maaskofu wakuu wa Roma. Sasa askofu mkuu wa Roma alimtuma rafiki yangu mmoja, watu kawa wote pale. Apartment niliyowekwa na yeye ndio akawa amewekwa pembeni hivi. Yaani niliwekwa li apartment, nakwambia hiyo sebule yetu pale ndogo. Hoteli nakwambia lenyewe ukikaa hivi mpaka unakuwa unasema la, alafu kule nyumbani ni kuchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bora ningekuwa nakaa hapa hapa tu. Palivyo pazuri pana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati semina inaendelea, yule padri akasema, katika kusoma kwangu kote leo ndio nimeelewa kumbe utajiri na wenyewe ni mapenzi ya Mungu. Ina maana yeye alikuwa anaamini umaskini mapenzi ya Mungu. Usikubali uongo huo. Mwenyewe alifanywa maskini. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Na unajua hiyo pia ni nguvu ya mauti ya Yesu, maana akiwa msalabani, mtumishi wa Mungu Derek Prince anasema Yesu akiwa msalabani alishughulikia shida ya umaskini kwa kwamba alikaa muda mrefu msalabani bila kunywa maji wala kula chakula. Hiyo si ndio umaskini? Hata ukinywa maji unakunywa maji machafu, si ndio umaskini? Wenzetu Ulaya kwa mfano, maji ya bomba hayo huhitaji kuyachemsha. Hayo hayo yameshatengenezwa kwa namna ambayo unakunywa tu ni mazuri. Halafu huwezi kukuta eti bomba unafungua linasema full, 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 you are full, you are a fool. Kila ukifungua maji yapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anazaliwa mpaka anazeeka hajawahi kuona umeme umekatika. Lakini kukatika katika umeme ndio maana ya umaskini wenyewe. Sasa Yesu akiwa msalabani akavuliwa nguo zake zote. Hizo picha unazoona zimetengenezwa. Alikuwa uchi msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio umaskini wenyewe? Unataka kuvaa nguo mpaka ukaazime. Ndio umaskini wenyewe. Yesu akauchukua pale msalabani. Akawa mhitaji wa vitu vyote, yuko pale msalabani. Kwa hiyo alifanywa maskini. Alifanywa maskini ili sisi tuwe tajiri kwa utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. He died on the cross. Wewe una maisha mengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie kwa sababu naona muda umeenda. Nafikiri leo itakuwa ndio mwisho wa hoja yetu ya the power of his death. Lakini naomba sana urudie nilichozungumza juzi na jana na leo. Viunganishe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18. Neno linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Kwa hiyo huokoki wala hufunguliwi kutoka kwenye vifungo vyovyote kupitia fedha wala kitu kingine. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kwa hali zingine tulizonazo tunazirithi. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona swala la laana za kiukoo na roho za kiukoo. Unaona, bali kwa damu ya thamani. Unapozungumza damu, maana yake unazungumza kifo cha Yesu. Kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Hili neno hapa linazungumza mwangwi wa kile nilichokuambia jana. Yule mwana kondoo waliomla wale wana wa Israeli na damu yake wakawa wameweka mlangoni, ndio iliyofanya watoke Misri, na ndio iliyofanya bahari ya Shamu igawanyike kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale waliokuwa hawajapitia mchakato wa damu, bahari iliwazima. Wao bahari iligawanyika wakapita, kwa sababu walikuwa katika mchakato wa damu. Ni mauti ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Napata uponyaji na kuwa na nguvu ya kupona na uhakika wa kupona na uhakika wa kumponya mwingine kwa kujua Yesu alikufa msalabani, na alivyokuwa msalabani alitoa magonjwa na madhaifu. Na kuwa na uhakika wa kukuombea ufanikiwe kwa sababu najua Yesu aliutoa umaskini msalabani alivyokuwa anakufa. Na kuwa na uhakika wa kuomba ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako kwa sababu najua mwenyewe alivyokuwa msalabani amekuhamisha kutoka duniani na kukuweka mahali ambako shetani hataweza tena kukufikia kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaona tutakavyoendelea baada ya hapa. Sasa wewe ukishaamini mauti ya Yesu ya msalaba, nguvu ya ufufuo ni rahisi sana kufanya kazi katika maisha yako. Kwa kuwa yale makaburi yalivyofunguka tu pa wakati Yesu anakufa, ilikuwa rahisi sana wakati anafufuka makaburi yale wafu wake kufufuka pamoja naye. Maana maandiko yanasema maiti zako zitafufuka pamoja nawe. Kwa hiyo walifufuka pamoja naye. Wakati Yesu anafufuka, na wale wakafufuka pamoja naye. Na Mungu alichagua hayo makaburi. Alichagua kwa makusudi maalum. Hawakufufuka wale watu ambao hawawajui. Walifufuka watu ambao wanawafahamu. Wakisha waona tu hivi wanaelewa. Yerusalemu nzima ikajua kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua kuna kitu kimefanyika kwa makaburi kufunguka, ila kwa mila yao wasingeweza kwenda kuyajengea kwa upya. Walikuwa wanangoja sabato ipite, lakini kabla wajaenda kuyajengea tayari wafu wale wameshafufuka, wanawaona dunda mjini. Wewe ilikuwaje? Haujajua kwamba mwana wa Mungu amefufuka? Walielewa kabisa wamefufuka kwa ajili gani, wapate kuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie hivi, tunavyozungumza mambo haya hatuzungumzi tu kwa ajili ya mbingu kwamba uende mbinguni. Tunazungumza ukishaamini mauti ya Kristo ni sawa na yale makaburi yaliyoitikia kifo cha Yesu, basi utaweza kuitikia ufufuko wa Yesu.
Ikiwa ina maana maisha yako kwenye eneo lingine yataathiriwa kwa namna chanya na uwezo wa ufufuo. Ndoa yako lazima iwe hai, biashara yako lazima iwe hai, masomo yako lazima yawe hai, mwili wako lazima uwe na uhai, kiungo chako chochote lazima kiwe na uhai. Uwezo wa ufufuo unafanya kazi vizuri kwa wale wanaoamini mauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na unafanya kazi vizuri kwa sababu mauti ya Yesu maana yake ni mwisho wa mambo yote yaliyokuwa kwenye maisha yangu kutokana na dhambi na kutokana na shetani. Halafu ufufuo unanipa maisha mapya, niishi maisha mapya. Na Biblia inasema maisha hayo mapya ni maisha mapya katika Kristo, na ni yeye anayeishi ndani mwangu, ni kwa nguvu ya Mungu. Oh, inawezekana nina madhaifu yangu, ndio maana yananifanya nashindwa kufanikiwa, lakini sasa ni kwa nguvu ya Mungu. Hata kama ninaonekana nina gundu, nina mikosi, lakini anayeishi sio mimi. Na Yesu anapendwa jamani. Yesu ana mvuto, sio mimi tena, ni yeye. Na kama ni yeye ndiye anayeishi, nitakuwa na kibali cha pekee, kwa sababu sio mimi ninayeishi. Nikiamka asubuhi najua yule aliyekuwa na mikosi alishakufa, huyu ni mwingine, ni Yesu ndani mwangu. Hallelujah, hallelujah. Oh, nilikuwa nimeambiwa kuna ukimwi, lakini nimeshaamini kwa Yesu, mwenye ukimwi yule alishakufa. Mimi ni mwingine, anayeishi ndani mwangu ni Yesu. Nadunda nikiamini ukimwi haumo, hata kama bado sijapima mara ya pili kuthibitisha, naelewa ukimwi haupo. Kwa kuendelea kuamini hivi na vifisha vya mwilini, maana yake hiyo kweli ya kwamba kuna ukimwi itakufa, maana haipati chakula, inakufa. Na ukweli ya kwamba mimi ni mzima katika Kristo unachipuka kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho nikiwa namalizia siri hizi kwenye upande huo, kwa kuwa kesho nitakuwa nazungumza kusulubiwa kwa Yesu, nitazungumza juu ya kwamba baada ya Yesu kutoa damu, alivyopigwa msalaba, alivyopigwa misumari, kuna damu iliyotoka alivyopigwa mkuki. Ilipotoka damu, ilitoka na maji. Sasa nitazungumza vitu hivyo viwili ambavyo naamini utakuwa hujaelewa vizuri. Na baada ya kuelewa hivyo, hutakuwa na sababu ya kuwa umeokoka halafu kuna kitu maishani mwako hakistawi. Kwa sababu kuna damu na kuna maji. Vyote vinatoka kwa Yesu. Vinafanya kazi katika maisha yako. Vinafanya kazi katika maisha yako. Ukiwa shuleni akili lazima iwe sharp, uwe unafaulu. Ukiwa kwenye biashara lazima uwe na ngekewa. Ukiwa kazini lazima uwe na kibali. Nataka uelewe haya mafundisho sio mchezo, kwa sababu kisha elewa anayeinuka kupambana na wewe kwa makusudi, na hasa ikijulikana kwamba, maana kuna wengine wanapambana na wewe kwa sababu wanajua tu umeokoka. Kwa mfano ninyi wadada, kwa kuwa yeye ni bosi anataka achezee, si ndio hiyo ya Nebukadnezar, anataka kuchezea vyombo vya Bwana. Wewe unatakiwa tu kuelewa hii sinayokuambia ni ajabu sana, kwa sababu inakupa kibali upandishwe, lakini anayefanya makusudi kukukandamiza, hii neema hii, oh, hii neema inaua anayepambana nayo. Yes, hataishi yeyote anayepambana na kweli inayotenda kazi kwenye maisha yako. Oh yeah, hataishi. Bwana Yesu asifiwe. Hataishi. Kesho tutaendelea vizuri. Mungu akubariki sana. Naomba sana.
Randore abasakanta. Tusimame tafadhali watu wa Mungu. Rakantare abasika moraba. Wakati unaposimama wewe fungua kinywa chako moja kwa moja.
Ukiwa unatoa shukrani zako kwa Mungu kwa ajili ya neno ambalo limekuja kwetu katika jioni ya leo. Rando riaba sikantariaba, mauti ya Yesu Kristo ya msalaba. Teterestai, teterestai. Mshukuru Bwana. Rando riaba sika, rakantariaba sika moraba, rando riaba kuriaba, teterestai, rakantariaba sika. Hii vita imekwisha. Teterestai, vita imekwisha. Teterestai, deni letu limefutwa, limelipiwa kikamilifu. Rakantariaba sika, rakantariaba sika. Hukumu imepita na sisi tumeshinda. Teterestai, shukuru Bwana. Rakantariaba sika, rakantariaba sika. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu. Rakantariaba sika. Neno limekuja kwetu, ni neno la nguvu kabisa. Rakantariaba sika, randoriaba kuriaba, randoriaba sika, rakantariaba sika. Akasema katika kitabu cha Isaya ile 40 ya kwamba waambieni Yerusalemu watulizeni mioyo, kwamba watulie mioyo, maana vita imekwisha, maana vita imekwisha, kwa sababu wamelipiwa kikamilifu gharama ya dhambi. Yesu pale msalabani ametulipia kikamilifu gharama ya dhambi zetu, na ndio maana vita imekwisha. Randori ya basika ametimiza maandiko yote, amefuatilia Yesu kuhakikisha ya kwamba kila kilichopaswa afanye akifanyike, ili mimi na wewe maandiko yatimie, tupokee ahadi za Mungu. Shukuru Mungu. Rakantari ya basika, rababosheketerebo, randori ya basaka, rakantari ya basika. Neno la Bwana la tosha, kweli ya Mungu yatosha, yatosha kukuweka huru. Rakantari ya basika, magonjwa imekwisha, kwa habari ya magonjwa imekwisha. Shukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji, shukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Inawezekana ulikuja mahali hapa ulikuwa na changamoto za kiafya. Oh, ndani ya basika, teterestai, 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 kwa habari ya magonjwa. Rakantari ya bakuriaba, rababosaka. Wewe mshukuru tu Mungu, shukuru tu Mungu. Ulikuwa na changamoto yoyote, elewa ya kwamba imekwisha. Yesu akasema naona kiu, akasema imekwisha. Rakantari ya basika, rababosaka, randari ya bakuriaba, randari ya basaka, oh ndari ya basika, oh ndari ya basaka, randari ya basaka. Roho Bwana yupo, Roho uweza yupo, Roho neno yupo, Roho neno yupo, yuko mahali hapa, alithibitisha neno, analithibitisha neno kwenye maisha yako, analithibitisha neno kupokea uponyaji, kufunguliwa, kupokea baraka. Randari ya basaka, rakatari ya basika. Kila mmoja endelee kumshukuru Bwana. Randari ya basaka. Hii inaitwa ni self service, unapokea mwenyewe moja kwa moja. Rababosaka, rakatari ya basika, randari ya basika. Unapokea uzima, unapokea afya, unapokea uponyaji, unafunguliwa. Roho Bwana yupo, yupo katikati yetu na uwezo wake kulithibitisha neno. Rababosaka, randari ya bakuriaba, randari ya basika, rababosaka taraba, randari ya basaka, randari ya basika, randari ya basaka, oh ndari ya bakuriaba, rababosaka, randari ya basaka. Mauti imekabasha, mauti imekabasha, mauti imekabasha. Mtumishi wa Mungu amesema kila ambaye ameamini habari ya mauti ya Yesu msalaba anapokea nguvu za mauti ya Yesu msalaba. Ni yale makaburi yaliyofunguka, yaliyoitikia mauti ya Yesu msalaba ndiyo ambayo wafu wake walifufuliwa. Rababosaka taraba, randari ya basaka, randari ya basaka. Ni kuanza maisha mapya, ni kuanza maisha mapya. Oh, ndani ya basaka, wale walitoka makaburini wakaonekana mjini. Rababosaka.
Sika. Nyosha mikono yako miwili juu. Rabasika. Randoriabasika. Neno hili ni zito sana. Mtumishi wa Mungu amelitolea tafsiri tatu. Tetelestai.